Kama njia moja ya kuhakikisha kuwa jamii ndogo ambazo zimetangazwa na shirika la UNESCO kuwa kwenye hatari ya kudidimia haziangamii ni kurejesha masomo ya lugha ya mama katika shule za jamii hizo. Hiyo ni kauli ya wazee wa jamii ya Terik iliyoko katika mipaka ya kaunti za Vihiga, Kisumu na Nandi walipozungumza katika shule ya Kipsengere katika mkutano wao wa kila mwaka. Kwenye mkutano huo waliongozwa na Profesa Elijah Songok, ambapo waliafikiana kurejesha somo la lugha ya Kitiriki katika shule za jamii hiyo ili kukuza stadi za wanaozungumza lugha hiyo.
Youth are the most affected because, one, most of the youth are not able to speak the language because of assimilation. Consider that we are at the inter boundary for different communities. So speaking the language has been a challenge. And also, despite that, the community, the poverty levels are so high. And as a result, many youth have not been able even to further their studies.
UNESCO, ambaye ni international group, declare community yetu ya Terik kama endangered. It's going to be extinct. Shida ni wale wanazungumza lugha ya Terik sana wataangamia ama watakuwa wachache. So it was taken kama ni marginalized community.
Mkutano huu ukiangalia hata kwa wale wenye wako hapa ni kati ya umri ya miaka 35 ifikie miaka ya 54, hao tunawaita associate members, na kuanzia miaka ya 55 kwenda mbele, hao sasa ndio Elders Council. Na hao vijana kati ya umri wa miaka 35 hadi 54 tunawajumuisha ili wawe hapa wajifunze ni jinsi gani wazee wanavyokaa.